Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.
Sijui mimi naongea nini, senior.
Siwezi jitokeza.
Sijui naongea nini ama nimeona nini.
Silisema utamuokoa.
But kuona huyu jamaa, tunatafuta huyu jamaa.
Huyo amekaa chini.
Jamaa ameonekana kwa studio yako, wewe mwenyewe haujai hata ndio unaniambia saa hii kama tungepatana na huyu jamaa ungetuambia anything.
Eh.
Wewe saa hii ndio unatuambia huyu jamaa sijui Ibrahim alikuwa huku ukaupload sijui video jana, tumekuwa na wewe, hujai hata tu brief kuhusu anything.
Afisa Ben.
Kuna ile mchezo mnafanya hapa yenye hatujajui.
Nilikupigia jana, jana usiku ukaniambia nikupigie baadaye. Ukaniambia uko pahali uko busy. Ofisa, nilikupigia simu yako ilikuwa mteja
Eh, lakini sasa
Nani?
jana.
Nani?
After tumetoka na huko kwa ile kinyumba yenye tulikuwa tumeenda kuangalia kama Chelsea yuko huko.
Simu yangu haijai kuwa off.
Your phone was off. I have evidence.
Later.
you have evidence.
Yes.
Prove it.
Na nilipiga asubuhi. Ndio hii.
Jana asubuhi ama leo asubuhi?
Ndio hii, acha nionyeshane hapa. Hiyo maneno unajua mimi nimepa.
Simu yangu haijai kuwa off. Na hiyo video imeingia hapo saa ngapi?
Ndio hii nimepiga, ndio hii nilipiga. Ndio hii. Nilipiga 9:42.
Leta.
Ulikuwa mteja.
Hiyo simu.
Wapi?
Ndio hiyo.
Ngoja, my friend.
Kwa mteja.
This your friend.
Hizi nini hata sisi tunazijua vizuri.
Na ukachukua hii ndio ulichukua ya hiyo ingine hukuchukua, nikakuuliza kama leo tunaweza patana.
Nilichukua gani?
Ulichukua. I can even show people here.
Hii ni ile kitu umepiga leo.
Yeah, nasema leo asubuhi.
Gentleman. Umepiga leo asubuhi.
Yes.
Huyu anatucheza.
Umesema umepiga simu jana.
Jana usiku tulikuwa na wewe, masaa tulitoka saa ngapi?
Huyu
Around 11.
Vile tulikuwa na wewe.
Mimi hata nimeona premiere ndio nikajua.
Kuna ile kitu.
Niliona premiere ime premiere. Unajua mimi hawa niliwapea freedom. In fact hata niliwapea hii channel.
Senior, wacha nikwambie.
Nikawaambia everything that is getting from that channel hiyo ni yenu.
Senior, kubali makosa.
Unaona?
Senior Dave.
Kubali makosa, senior.
Sikiza, wacha niongee ukweli.
Huyu jamaa umekaa naye kwa muda gani?
Senior, kubali, wacha kujitetea.
So mimi kitu nilifanya.
Huyu jamaa umekaa naye muda gani? Wiki 2 zimeisha.
Huyu mtu huyu mtu kwa kuna
Wiki 2 zimeisha.
Mpizi.
Na una claim umepiga simu.
Ni wewe ulikuwa unaniuliza rada.
Eh, rada ni gani?
Unaona watu wenye kuna wao, they are so indisciplined.
Kwani kuuliza rada ni gani?
Sasa akujibu aje?
Am I your inmate unaniuliza rada?
Unataka kujibu aje?
Nauliza again kitu nakuuliza hapo unaniuliza rada.
Ndo nauliza rada ni gani man?
Rada ndio nini?
Rada ni rada nini?
Tuko airport.
Nauliza rada yani unadai aje?
Senior Dave.
Si mnieleze, si
Unaona?
mkubwa, mimi sina makosa.
Mnataka kuchukua ile urafiki yangu na wewe for granted.
Tukiwa na nani mkubwa?
Ukiwa na watu wako, niko so close na nyinyi, sasa mnataka kuchukua hii kitu for granted.
Elvis. Hii ni maneno gani nasikia?
Mnataka kuichukua for granted.
Mkubwa, wacha niongee.
Na ile kitu, ile kitu I will deal with you people like strangers
Nilikupigia jana usiku, ukaniambia aje? You are going to call me. Unaona?
Mambo yako si kubaliane nayo.
kama ni hivyo mnataka.
Kwa sababu
Makosa ikiwa imeonekana, mkubali makosa, tuone tuende mbele.
Mimi sina makosa.
Kama niko so close na nyinyi mnataka kufanya ile sasa vile mna nini, then I'm going to be the baddest person ever.
Mkubwa ni makosa gani tumefanya?
afande
Kwa sababu video ikuje, video imekuja ndio, au kuwa unajielewa, ngoja, au kuwa unajielewa, si ndio?
Wewe unaleta aje Ibrahim hapa? Alitoka wapi?
Wewe umekuja hapo, umekuwa umetumwa. After umetumwa umekuja hapa, si ndio? Ukafanya hivyo.
In the mighty name of Jesus.
To the extent, wacha mambo na nini, the mighty name of Jesus, tunaongea kitu serious hapa.
Ni uchawi. Hebu omba wewe, si niliona unajua kuomba.
To the extent yenye video inakuja inauploadiwa pale.
Rakataya, my Lord, my Lord, Jehovah, Father, fire, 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 fire,
Mmeona video, wamefanya kila kitu, wameona hii kitu. What action did you take
Mimi
Jehovah, fire,
as a director?
okay.
fire. I will pray, I will pray, I
Wacha kuimba hapa kuniinterrupt.
Mnatuchanganya.
will pray, oh, I
Afisa,
Tulia, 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 tulia.
will pray.
Kai.
And if I don't pray, Satan will take my prayer.
hawa tunaenda na wao. Hakuna kitu inaendelea hapo nje.
I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. And if I don't pray, Satan will take my prayer.
Hii mchezo wao watu wameshinda wakicheza hapa, hiyo sitakubali hiyo.
Hii ni mchezo wa
I will pray, I will pray.
Wataenda wote.
Mkubwa, sisi tuko
I will pray, oh,
Mutaenda wote.
makosa yangu ni
I will pray.
We young man, shut up your big mouth
And if I don't pray,
Wewe.
nini?
ufai kuinterrupt mtu akiomba mkubwa.
Hapana, hapana.
This is
Why are you
Satan I
not the time.
restricting us from praying?
pray.
This is not the time ya kuomba.
I will
Hii si mara ya kwanza mmeomba.
Tunataka kujua ukweli, mnaleta mambo na nani ajui
pray, I will pray.
Na
kuomba hapa?
I will pray, oh.
sisi ndio tunauliza tumefanya aje
Shut
Tulia wewe.
mkubwa?
up, cut down, sit down.
Tumefanya aje?
Nani ajui kuomba hapa?
Nimeketi.
Hey, hey, hey. Kijana.
Mnaniambia kuhusu wewe, nyamaza wewe.
Kijana.
Nyamaza hapa, tunaongea vitu za serious.
Give us peace.
Kwani unajua kuomba kutuliko wewe?
God is not a God of confusion.
Give us peace.
Hele?
God give us peace.
Hiyo ni mchezo wa aina gani mnataka kuleta hapa?
The mighty name of Jesus.
Senior ni mzee unatuchukulianga ama ni vipi?
Eh?
Senior.
We are not going to accept this.
You are not
Wakati tunaongea kitu serious, mnataka ndio mnaleta maombi, ndio roho ya Mungu inashuka, mnataka kuomba.
Saa ngapi?
giving me time to explain.
Huyu jamaa amekuja tangu hii video iende ikauploadiwa pale, si mmeona hii kila kitu.
Mkubwa
Video iliingia.
Mimi shida yangu ni kwa nini hata ile message ya kufanya hivyo umepiga simu yangu ukakosa, si ndio? Ile message ya kusema hii kitu imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Did you make a follow up?
Kuna kitu inachezwa hapa yenye hatujui.
Yes, I did.
Na ukampata?
You are not even taking my phone. Hii video niliona premiere.
Mkubwa, you are not giving us
Nyinyi mmeedit hii kitu, mlikuwa mmepigia sina ngoja.
Wakati nilipigia Mtume,
Wakati mlikuwa mnaweka hizi video, eh? Ulikuwa umepigiwa simu na hao watu before wewe umesema wewe ulishtukia kwa Premier, si ndio?
Yes.
Did they call you? Wakakwambia hii kitu ama video yote mtu atakikuja uchi wanarusha.
Ah, nipe time niongee mkubwa.
Hakunipigia.
Wewe nijibu tu kwanza before nimpe time.
Hakunipigia.
Hawako kupigia. So makosa imepatikana haijapatikana.
Nipatie time niongee.
So you will not confuse us with maombi ama nini na nini kuimba na nini wakati tumeona ile kitu serious tunataka kujua ukweli.
Ndio.
Si unipe time niongee mkubwa.
Unataka kusema nini?
Yes, ongea.
Ndo nasema hivi, mimi nilikuja nikafanya ambacho kilikuwa kimenileta nifanye hapa, ambacho nilikuwa nimetumwa.
Hiyo umeeleza nikaelewa. Yes.
Kazi ya director mwingine ni kuedit na mkubwa ameshatupatia. We have what we call staff. Staff tuliambiwa kitu kikuja kuna zenye hamfai kupost. Hiyo ni kazi ya director Tycoon. Tycoon akaona footages akaziwekelea.
Tycoon kuja hapa.
Mnaingilia mpaka kazi yetu na ni mkubwa alitupea ruhusa akasema tupate unga na hiyo tutafanya aje?
Kwa hivyo nyinyi you people are after unga.
Mambo imekuja. Mkubwa, pia nyinyi you are using force ingine yenye haifai.
Hakuna force. Ile ujinga yenye sitaki ni wakati nauliza ile kitu serious, mnaambia ati mnaanza kuomba. Kwani nani ajui kuomba hapa?
Spirit of confusion inakemewa, wewe inakemewa.
Na hakuna confusion iko hapa.
Iko, mimi naona iko.
Kwa hivyo
Kuna confusion hapa.
Confusion hakuna hapa. After that tutajua confusion
wewe
Kuna confusion.
haiko.
afande amechanganyikiwa?
Kuna confusion hapa.
Wewe kuja hapa hivi.
Eh?
Hapa kuna confusion.
Afande amechanganyikiwa?
Si mimi sijasema mtu, nimesema hapa kuna confusion.
Eh.
Confusion hakuna hapa.
Hapana, hapana. Hapana.
Wacha kuita mambo na confusion nini ndio tusifanye ile kitu tunataka kufanya.
Tumechanganyikiwa sisi. Afande tumechanganyikiwa.
Ni wewe ulikuwa umeedit video, si ndio? Wakati hii video ulikuwa umeona, ulikuwa umechukua hiyo kitu kwa CCTV nini footage pale, ukaiupload pale. Did you call your boss?
Sasa si lazima nimcall ati ndo nimwambie. Nitaona tu.
Are you aware?
Hatuna kwa live juu most of the time utapata.
Sikiza, sikiza, nataka tunaenda polepole vile tunaenda. Are you aware tumekuwa tukitafuta Ibrahim and Charles? Si tumekuwa tumeenda na wewe hata mara mingi kwa hizi kazi. Kwa nini ukiona kitu kama hiyo wewe unakuanga na namba yangu? Haukupigia mtu yoyote, hauku kazi ni vizuri wewe umejiondoa ukasema kazi ilikuwa ya huyu. Ni yeye alienda pale akachukua kadi, akaenda akatoa hiyo video akaweka. Haukupigia boss wako, juu ulisema si lazima umpigie. Mimi ulikuwa umenipigia.
Hiyo video iliuploadiwa lini mkubwa? Bonga lile iliuploadiwa lini?
Hata kama iliingia 2 minutes.
Ile siku iliuploadiwa lazima angeona.
Ngoja.
Unaelewa? Si ati ni video zote, ni kama uniambie mpaka leo mpaka hii video tuna post nimpigie nimwambie nimepost.
Oh, kwa hivyo premium lina lini?
Unanielewa? Lazima aone.
Alright.
Juu hii ni kazi yake, si ati ni
Premium lina lini?
Unasikia?
kazi yangu.
Premium lina lini?
Unasikia? No, umesikia? Umesikia vile amesema?
Si lazima.
Tycoon.
Umesikia vile ameongea?
Tycoon.
Yes sir.
Wacha nikwambie, stop lying.
Sasa nita stop line aje mkubwa?
Hiyo video iliingia 10:30, si ni kweli?
Na silingia premium na ndo maana mmeona.
Nilikupigia simu saa ngapi? 9:40. Unaona? Huyu kijana simu yake ilianguka kwa maji hapa. Hana simu.
Kijana mgani?
Hana simu.
Na alikupigia na gani?
So mimi sitamblame.
Eh. Na usema amekupigia na gani?
Maybe ulipiga na gani?
Alikupigia na gani?
Sinapiga na laptop, natumia laptop kupiga kwa na WhatsApp.
Lakini sikuwa online.
Hiyo ni ya WhatsApp.
Unaona? So mimi wakati niliona hiyo video imeingia, hata nilikuwa nakupigia nikwambie Ibrahimu amepatikana. I was shocked.
My friend, my friend, wacha nikwambie.
Unaona? Ngoja nikueleze, ngoja nieleze tu.
Wacha nikwambie.
Tafadhali tu. Wacha nimalize.
Afisa Ben,
Wakati mimi nimekuja nikaona video ingine imeprimiwa.
kuna mchezo iko hapa.
Na feel tunachezwa.
Kuna ile mchezo iko hapa. Na hiyo mchezo Labda hiyo mchezo inakuja kwa sababu tumezoeana. Ndio maana hiyo mchezo inakuja hivyo.
Tukuje hapa tupate kamera zimewekwa huko. Microphone ziko huko. Kidogo kidogo tumekuja tumepata huyu amewekwa kazi.
Elvis, Elvis. Hebu eleza hii muktadha wa dondoo hii.
Kidogo
Hakuna mtu ajui huyo jamaa.
Kubwa tunaweza anza kuona hiyo video kama iliwekwa, tuanze kuona mahali ilianza.
kidogo inakuja. Sasa Ibrahim amepatikana mpaka huko.
Unajua shida, mnachukua part moja. Mnachukua tu part
Ama
Sio part moja, sio part moja.
moja mahali Ibrahim alikuja. Hamjaona nilikuja nikaomba hapa.
Wewe umekuja ukaomba ndio.
Hamjaona uwezo wa Mungu ulishuka mahali hapa. Unajua shida mnaleta mambo na dimension ya kidunia.
Sisemi ngoja.
We are in spiritual.
Shida yangu sio ati ulikuja ukaomba ama mlifanya nini. Ilifanyika vile ilifanyika. Hakuna yule mtu amecommunicate. Sisi tuko hapa, in fact tunaacha zile kazi zetu.
Ama ni huyu anaturoga huyu.
Kwa hivyo inamaanisha
Hakuna mtu amekuroga. Tuko hapa kilitimamu, hii kitu tunafanya hapa hakuna mtu ameroga mwingine.
Hatufai kukua tunakosana kwa sababu hawa waganga wanatumia mpaka mwili wa mtu.
Hatujakosana. Ngoja, hatujakosana.
They are even using the body, the image of peoples. Unapata mtu hata tunaweza onyeshwa Charles hapa.
Sasa kitu kama hiyo unataka kutuambia hii ni image ya nani?
Yeah? Ama ni aje? Yeah?
Ni kweli.
Kwa sababu tunaweza anza kublame mtume, yeah?
unajua
Na maybe walikuwa wanatumia mwili yake ya Ibrahim.
I'm not blaming, ngoja. I'm not blaming Elvis. Elvis ame explain vizuri, alikuwa ametumwa. Vile alitumwa akakuja akafanya nini? Ile kitu alikuwa ametumwa. Yeye mwenyewe alikuja akaona hiyo video baadaye.
Unajua mimi pia nashangaa.
After kuona hiyo video baadaye, sasa mwenye aliedit hii video akachukua hiyo video kwa kadi pale akaweka pale.
Mkubwa, hata nikijaribu kukumbuka kuna kitu uliniambia.
Yeye pia alikuwa ametumwa. Ngoja. Ngoja. Huyo mtu akachukua hiyo kitu kuweka pale.
Uliniambia nisiwahi kuitia kazi ya uchawi.
Ulisema serikali wa investigate uchawi.
They don't investigate uchawi.
Nimeona huyu mtu hapa.
So I just assumed, mimi nikasema hii ni mambo ya pastor.
Kwa assume nini? Kwa assume nini?
Yeah?
Good, mambo ya pastor.
After ulikataa kuchukua simu yangu.
Ulipigia pastor?
Yes, I called pastor.
Pastor nani?
Pastor, nilipigia Pastor Elijah. Na akaniambia, unajua uliniambiaje?
Ngoja pa namba ya pastor iko hapa, napiga saa hii.
People are using people's image.
Wacha tusikie huko.
Tuacha nipigie pastor now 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 now.
Pigie.
Kwa sababu mimi sioni kama hii maneno itakuwa imeendelea hivyo.
Sasa kama Ibrahim anaweza kuwa anatokea, si anaweza kutwa hapa ndani dakika yoyote. Hapa ndani.
No, no.
Wachawi sisi watu waogopi mkubwa.
You can't fear.
Wachawi watu waogopi, sisi waogopa majangili sababu.
The devil is a liar na hatuwezi, tuko na nguvu ya Yesu iko ndani yetu.
Lakini wakikuja
Biblia inasema ile siku ulikubali Yesu kuwa wako, alikujaza, ako ndani yako. So shetani hawezi kukaribia.
Hello pastor, we shut up. Hello pastor.
Yes.
How are you?
Fine.
Oh, nimekupigia simu hapa. Niko hapa kwa studio ya Senior Dave
Yes.
and kuna kitu ilikuwa imefanyika hapa. Kulingana na mimi I feel like kuna ile game inachezwa hapa. Kuna huyu jamaa anaitwa Ibrahim. Ibrahim vile walikuwa wamekuwa kidnapped
Yeah.
na Afisa Charles. So kuna video nimeona hapo wame upload hapo, nikaona huyo Ibrahim na wakiwa na Elvis hapo. Sasa nimeuliza Elvis, Elvis ananiambia yeye hakuwa na yeye alikuwa ametumwa na hakumuona. Sasa yeye aliona video after. Ni kama Mungu alikuwa anamtumia, sasa hakuwa anajielewa. Sasa ndio nauliza
Yes.
kwa sababu ilikuwa ni mambo ya spiritual matters. Umepokea simu yoyote ya Senior Dave leo
Bado sijapokea.
na jana?
Jana bado.
You are under arrest. Hakuna kitu ingine tunaongea hapa. Si ulisema ulipigia nani? Hii video imeingia nini? Wewe kila kitu imeharibika hivyo, hatuwezi kaa hapa tukiwa nini hivyo.
Tunabeba ufala.
Hii utaenda ku explain pale mbele.
There's no problem.
sasa mambo gani imeanza hapa?
Tutaenda ku explain hiyo mbele kwa sababu mbona hii kitu, kwa nini huyo si nimepigia pastor?
Umesikia? Yeah.
Wewe umesema ulipigia pastor. Ndio maana nimekuambia makosa ikiwa
Na mia.
Unajua one thing, eh?
imefanyika sio haja mtu kujitetea ama na nini na nini.
You can't argue with the police concerning spiritual matters. Umenielewa? Hatuwezi argue ati tuna argue na polisi kuhusu mambo ya Mungu, mambo ya kiroho.
Ya kiroho.
Hataelewa because anajua mambo na physical thing.
That's the reason why wakati tulikuwa kwa field tulianza kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe kwa sababu
Wacha nikwambie, wacha nikuulize.
Unaona hii kazi tuwachie mahali spiritual.
ama ni nini?
Wacha nikuulize.
Because one thing, hapa kuna mtu anaturoga.
Hata saa hii
Kwa sababu huyu pastor mwenye anasema sijampigia, nilimpigia na akapea simu
Hakuna mtu amekuroga.
Si amekataa.
nikaambiwa ako kwa mlima.
Hakuna mtu amerogwa.
Kutoka hapo nikapigia Mtume Elvis. Mtume Elvis akaniambia ni mambo ya Mungu.
Amekataa hapa.
Are you getting?
Muache kuleta mambo na kurogwa kwa hii maneno hapa.
Na mimi nikakuwa nilikuwa napigia DCI, nilikuwa napigia DCI.
Hii maneno tunaongea hapa.
Kumpigia simu. Kaniambia saa hii nimelala.
Hapa kuna confusion. Hapa kuna mtu
Afande,
Unaona?
anaturoga.
hii kesi
Now mimi am wondering.
Wacha nikwambie.
tunaweza achana na hawa watu.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie ofisa. Wacha uadui yangu na Senior Dave
Si unaona? This is the problem.
Haya.
ianzie today now.
Sikia.
Huyo jamaa ako hapo.
Tuadui tena.
Tuache na kesi wang'ane wenyewe.
Si ati nini?
Si hata kumwacha, hii maneno ni maneno, lazima aende afanye nini pale?
Wacha unaona bro. Kuna kitu unafaa ujue, kuna kitu unafaa
Apeleke kule mbele.
Kwa sababu
ujue na si ati nakudanganya. Pia mimi kuna kitu naonyeshwa. Ni vile setani amejua tuko karibu kupata chaos. Sasa anataka kuleta nini? Ugomvi katikati yetu na officers.
Si tushirikianeni.
Kwa sababu anajua huyu jamaa anajua kwenye chaos ako na wameanza kuroga ndio tusipate chaos.
kitu kama hii ndio nataka kujua.
Mkubwa mlikuwa mmekuja na huyu kukuja
Hii ndio nataka kujua.
Imagine hii ni
Ngoja.
kuinterview kutoka tukuje, sasa unataka
maneno gani? Ameanza si unaona?
Wewe
Inaitwa uchawi bro.
umeingilia huyu.
Inaitwa uchawi.
hauko unajua ile kitu imekuleta hapa.
In the mighty name of Jesus.
Wacha kusema
That's the reason why I'm saying we should pray. We should pray
Tulieni, tulieni.
Mkakataa tuombe.
Tulieni.
Mkubwa, hata sijaiona umekataa mtu aombe.
katika jina la Yesu Kristo. Imagine wewe unasikia?
Leo nimeona unafunga mtu juu ya maombi.
wakati naongea ile kitu ina make sense ndio unaanza kuomba.
Buda, shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu.
Mimi sijaiona afisa
No, no, ngoja.
Huyu jamaa anatumika huyu.
akiomba.
Ngoja.
Tulia.
Shinda in the mighty name
Huyu jamaa anatumika.
Mama mgani?
of Jesus.
Tunataka chaos.
Tafadhali naomba tu dakika tu moja, tu dakika tu moja.
Nasema hivi.
Kwa sababu sasa hii ni maneno gani?
Dakika moja.
Before uongee. Senior Dave, kindly give me easy time.
Yes sir. Okay, mkubwa nitakupea time ukisema ati uadui uanze.
Fanya easy time. Nakwambia hivyo kwa nini? Makosa ikifanyika na unajitetea, wajua nikubali mtu nini? Hii video mimi shida yangu si hata kila kitu ama nini. Kuona kitu kama hii, wajua unanipigianga simu tunaongeanga mambo mingi sana. But hii kenye inatufanya tusilale hii. Kwa nini hii sijapewa information nini hali?
Mkubwa, wacha nikwambie. Wakati wenye nilikupigia simu, uliniambia aje? Nilikuuliza mkubwa, leo tunaweza onana? Ukaniambia in fact you are coming investigation. Na nikakwambia kuna mambo nataka tuongee.
Shika simu yako.
Uliniambia hivyo. Kuna mambo nikakwambia kuna mambo nataka tuongee. Ukaniambia mambo gani? Nikakwambia ukifika mkubwa kuna pahali nitakueleza. Na ukaniambia it's okay.
Holy Ghost.
You told me that. Sikuwa na time ya kujieleza my brother.
Vile kulivyo.
This video was captured yesterday. Na mimi nilipigia Pastor Elijah. Hatukuongea na yeye, mtu mwenye alichukua simu ni nani?
So pasa ndio muongo.
Nikamwambia pastor ukimaliza, nikamwambia pia pastor akifika anipigie. Pastor hakunipigia. Ndio nikapigia Elvis. Nikauliza Elvis, what is happening? Akaniambia mimi ni mambo ya kiroho sini hata sielewi. Okay, nikasema wacha niambie DCI.
Sini unaona hii kitu kama ukipata mtu mwingine, ukipata mtu mwingine, ukipata mtu mwingine,
Because Officer Ben, unajua Mr. Frederick ni rafiki yangu. Unaona? Na ni aliniambia akaniambia, senior, mimi mambo ya uchawi. Kuna wakati manzi mambo imemharibikia. Akarogwa, unaona? Wakati alipona akajiangalilia zile video akaniambia senior, mimi ukishajua ni waganga unaniitia usiniite.
Hiyo ameachana nayo.
Kwa sababu sitaki kuharibu maisha yangu na kuweka mama yangu stress. Unaona? Sasa hapo ndo mimi nikasema sitawahi mwambia anything concerning spiritual things. So mimi wakati niliona hiyo video, I want to show you guys. Ndio hata tukiblame, mublame Elvis mkiwa hamujaona.
Tumeona.
video
Wacha
Kitu
tumeona.
nataka muone.
Video tumeona.
Simu, unajua shida yenu,
iliyoko ni hivi. Tumeona, si umetuonesha.
Video tumeona.
mnaona half of the video. Mimi nataka muone vile huyo mnataka muone venye huyo mtu alibebwa hapa.
Si ni wewe umetuonyesha?
I see something in the spirit.
Alienda na upepo. Ngoja uone.
Naona kitu kwa roho.
Ilikuwa gani? Ni hii. Sikia. Huyo ni Mungu anaongea.
Hiyo ni sauti ya Mungu.
Sauti ya Mungu inakuwa capture.
Hivyo ndo nilisikia.
Mungu sauti yake una capture hivyo.
I see something in the spirit, Dave.
Aki.
I see something in the spirit. Naona I can see a row, two stones somewhere. Sawa. This is what I'm seeing now in the spirit. I see two stones somewhere kwa njia. Alafu naona there are four strong men behind it na wanajaribu kuendea hiyo the same thing. So wakienda kufikia, I see kuna mtu mmoja nikawa nakimbililia. Those two stones ziko mahali pale mbele. I see the four peoples mahali na waona. So the four peoples nikawa na race wanaendea.
Na kuna moja ametegwa, na kutegwa wote wameanguka chini. And I can see this is not normal because this is the spirit of confusion trying to make the four people wasifikie hiyo kitu. The spirit of confusion, the spirit of confusion is ahead something upon us.
My friend, there is no confusion here.
And I pray in the mighty name of
There is no confusion here.
Yaani
Jesus Christ. I pray and believe, Father, by God's grace, by anointing, it cannot be
huyu within, hapana.
Wewe hujui mwenye anasimama mbele yako ni nani wewe?
happen. Hallelujah.
Huyu within 2 weeks ameanza kuwa amekuwa prophet.
I pray, I pray, I pray, I pray. Hallelujah.
Hmm?
Let me tell you,
Within 2 weeks amekuwa prophet yenye amekaa hapa.
Amekuwa prophet.
I pray in the mighty name of Jesus that
Tutachanganywa hapa.
Ah, sio hatutakubali
haitawezekana.
Lakini kitu
hiyo.
You spirit of confusion, I declare and declare by
iliyoko au tunaenda nao. Hata huyu Elvis lazima aende mbele, aende atueleze vizuri.
Huwa anataka kunishika.
God's power. Father, for you said, for your word is the sword of the Spirit.
Tutasonga mbele kidogo.
Salama.
I cut every demonic chains, every chains of confusion, I cut you in the mighty name of Jesus Christ.
Tutasonga mbele. Hapa cannot heal.
Hallelujah. Amen. Mkubwa, nimesikia umesema kitu. Let me tell you something. Hata kama ni mdogo, spiritual, this is spiritual for your spiritual benefit. You can receive God today and become a very, very different person.
Ati umesema unaitwa nani?
Hiyo achana hiyo.
Kerry. Saizi mimi naitwa Kerry.
Mkubwa tu unanishika.
Nani alikupea hiyo jina?
That is a prophetic word. That is a Greek word. Hiyo ni prophetic word.
Hebu nasikia huyu mkubwa tena huyu ananiambia atanishika.
Ya, mnafaa mshikwe.
Hiyo jina ilikuja. Lakini mkubwa, for your spiritual benefit, you can
Unaona? Kwa sababu
Kwani nini inaendelea hapa?
receive what the Bible says, the time you receive God, He overflows you.
senior, senior
He overflows you. So he can change you.
young man, young man, can you come nini?
Nilikuwa kuja siku ingine kwa sababu ya hiyo mambo ya spiritual.
Tutatafutana.
Unaongea na ofisa ukimpoint.
No. Ni kujaribu kuileta.
Inaweza kuwa inasukumia spirit.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.